Sababu wewe ni DJ unashinda kwenye sehemu za starehe. Ni msanii gani ambaye sasa hivi anafanya poa sana? Unaweza kumtaja kama msanii namba 1 kwa kipindi hiki?
Msanii ambaye anapigika sana, anapigika kuliko wasanii wengine, kiukweli nisidanganye.
Bwana, inakuwaje mtazamaji bwana, kwa sasa hivi hapa tuko maeneo ya Kitambaa na pembeni yangu hapa niko na moja DJ ambaye nadhani sura yake sio ngeni kabisa, ni DJ Baffy. Basi inakuwaje bwana?
Inakuwaje bro?
Kizazi umewaka sana DJ.
Kama kaa. Shukran, shukran.
Cheni fulani hivi ambazo mimi bana sije kukuona mara nyingi nazo sana, lakini leo umezitinga. Hizi zinakuwa na bei gani hizi?
Nimekuja ku represent. Hizi hawezi amini, hizi nimezipata kama zawadi, kiukweli sijui bei zake. Naam.
Dola ngapi hapa kwa
Sijui, mimi nimepokea nikasema zangu zingine ziko nyumbani ambazo nimenunua kiasi fulani hivi ambapo hata mwenyewe kuzivaa naogopa kidogo.
tajiri kabisa?
Ni tajiri kabisa.
Of course bana, tuzungumzie kwanza, nimekuona wewe hapa na DJ Omi ndio watu ambao mmewekwa karibu na swala zima la Kitambaa nini, masuala mazima ya Boss Monday, si ndio hivyo?
Ndio.
Ilikuwaje kwanza mpaka wewe karibu na hii familia mpaka umekubali huo mchongo?
Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna kitu fulani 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 kinatokea na tunakuhitaji. Tukakaa tukaongea kuhusu maokoto. Baada ya hapo tukakubaliana, akasema basi sawa tufanye kazi.
Okay, sawa. Pengine wewe kama mtu akitaka kukupata labda kwenye matukio kama haya, labda tarehe kama hivi anakupokea tarehe maalum ili utokee, mara nyingi una charge kiasi gani hasa?
Itabidi unipigie simu tuongee. Hiyo ni kazi ambayo management yangu pia inashughulikia. Mimi kidogo niko kwenye talent. Umeona, saa nyingine nakuaga na huruma mwingi, kwa hiyo naweza kuongea hapa kumbe sio my worth. Umeona?
Wanasema, nilikuwa nasikia baadhi ya watu wanasema kwamba DJ Omi amekukimbia hapa. Ni kweli amekukimbia?
Sielewi, unajua mimi sinaga adui na sitaki kutengeneza maadui. Omi ni blaza yangu, ni ndugu yangu, na uhakika kitu anachokifanya kina umuhimu kidogo. Lakini tuliambiwa tukutane hapa kwenye interview, nimefika. Sijui kuhusu yeye, sijaongea naye kiukweli. Kwa hiyo siwezi kumuongelea yeye. No.
Ukiacha tu kwamba DJ una changamoto nyingi sana. Majuzi hapa tumeanza kuona ma DJ wengi sasa hivi wanaanza kuingia katika masuala mazima ya kutengeneza ngoma, project zao. Ma DJ wenzako nadhani sitaji hata kuwataja, lakini wengi wanafanya hicho kitu. Upande wako wewe, ili unajiandaa vipi hasa? Inategemea na project zako kama ngoma unakuja na
Mimi na ngoma tayari ambayo ilishatoka muda.
ngoma ziko.
Na ngoma yangu moja ambayo nimefanya na mtu anaitwa Geta.
Okay?
Ambayo Dr. Charlie ndio alikuwa producer. Lakini bado nakaa natafuta kitu ambacho sio cha kufanya tu, lakini natafuta kitu ambacho kitanigusa hata mimi nikisema nimekifanya hichi kitu, nasimama firm, nasema hichi ni kitu changu na lazima kitoboe.
Kuna namna yote ma DJ sasa hivi wanafeli.
Sijui, kila mtu anakuwa na perception yake ya jinsi ya kutako jambo fulani. Mi perception yangu ni kwamba nikifanya kitu nataka kifanyike. Sije kubahatisha, no, nataka kifanyike. Kwa mimi nataka kufanyike. Ndugu zangu mimi sielewi wanafanyaga vipi, lakini naona wanafanya na zinatoboa. Kwa hiyo hongera yao, na mimi najua mimi muda wangu utafika.
DJ LB juzi alikuwa analalamika akasema kwamba amekuwa akishirikishwa kwenye ngoma nyingi sana, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa hawampi ile kumention kwenye tracks zenyewe. Kwa mfano ngoma ambayo ya Yaya, ngoma ya Rayvanny mle ndani alikuwepo na alifanya makubwa sana, watu wamependa kile alichokifanya.
Ndio.
By the way, hatukuona amemention mle ndani.
Sio Ali B tu, nilisikia na Josie alikuwepo.
Na DJ Joseph pia.
Ndio hivyo, wao labda sijui waliingia vipi na wasanii au waliongea vipi na wasanii, lakini nilimsikia interview Blaza alisema kwamba nisiweke kwenye ngoma kwa sababu ma DJ hawataipiga. Hiyo kweli kidogo ni ngumu, maana mimi nikitengeneza kitu na uhakika nacho kitapigwa tu. Umeona? Kwa mfano ukiangalia Maphorisa ni DJ, lakini tunapiga ngoma zake. Tala ICU na wengine kadhaa wanapigwa, na hata mimi nyimbo za Jose napiga, nyimbo za Ali B napiga, Basupa napiga. Kila safi.
Moja ya kauli ambayo alitoa DJ LB alisema kwamba Rayvanny alimpa sababu ya kwamba wakiweka jina kuna baadhi ya madj ambao hawatapiga hiyo ngoma.
Ndio hiyo nilikuwa nazungumzia, yani sio kwamba kwa sababu umeweka jina usipige, utengeneza kitu kiasi cha kwamba hata mtu anaona aibu kutokukipiga. Kitasikika huko kiasi cha kwamba hata wewe mwenyewe ukisema kwamba nisipige hii ngoma, watu wanaiulizia ni uongo. Umeelewa?
Tengeneza kitu ambacho kinaleta maana. Umeona hii haya? Bonge la ngoma.
Bonge la goma.
Bonge la ngoma. Enjoy. Bonge la goma. Hawezi kukaa bila kuipiga hiyo goma. Umeona? Who's your guy? Bonge la ngoma. Like, umeona vitu kama hivyo? Concept yangu ni kwamba usitengeneze kitu ili watu wajue umetengeneza kitu, lakini tengeneza kitu kwa sababu unataka kutengeneza impact. Unachotaka ni kwamba watu waburudike, wa enjoy. Fanya hivyo.
Hivi Chino sasa hivi ndo king wa mapiano eh? Sababu ni DJ ambaye upo kwenye maclub sana unashinda huko manini, yani zile ndo zako hizo. Tunampa hii crown sasa hivi Chino kwenye hilo.
Chino Wanaman ni kijana ambaye ameshughulika na amefika sehemu ambapo kila mtu ambaye anamjua Chino anafurahi kwa mafanikio yake. Umeona, amepambana. I won't say he's the king, but he's one of the people who's doing something very beautiful. Umeona? Hamna sehemu utaenda, hamna klabu utaenda bila kusikia Chino Wanaman. Mimi hamna siku ambayo inapitaga bila kumpiga Chino Wanaman. Ni uongo. Lazima nimtasue. Kwa nini? Kwa sababu najua watu ndio wanachokitaka.
Kwa wale wanaohusianisha na Diamond wako sawa.
Umeelewa? Wale ambao wanamsananisha Chino na Diamond. Well, in a way wako sawa, but in a way hawapo sawa. Kumbuka Diamond ni mtu ambaye yuko muda mrefu kwenye game. Hawezi kumfananisha Michael Jackson na mtu ambao umeelewa? Sio kama namwambia kwamba Diamond ni Michael Jackson, lakini nakupa mfano tu. Umeona? Hawezi kumfananisha who's this? Mr. Blue na Diamond Platnumz. Umeona? Yaani ni mtu ambaye wa enzi zile na mtu wa enzi hizi. Kwa hiyo kuna classes fulani unaweza kuzifananisha, lakini kuna nyimbo fulani unaweza kuzifananisha. Hawezi kumfananisha Chino na Diamond, lakini nyimbo za Chino unaweza kuzifananisha kidogo na za Diamond.
Hivi ni kwa sababu wewe ni DJ unashinda kwenye sehemu za starehe. Ni msanii gani ambaye sasa hivi anafanya poa sana? Unaweza kumtaja kama msanii namba 1 kwa kipindi hiki?
Msanii ambaye anapigika sana, anapigika kuliko wasanii wengine, kiukweli nisidanganye, ni Diamond Platnumz.
Diamond.
Ya huyo ndo msanii ambaye anapigika kwenye klabu zote na anapigika kuliko watu wengine. Maana unaweza kupiga zaidi ya nyimbo zake 10 ndani ya usiku mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo kwa my point of view ni Mnyamwezi.
Wanaosema kwamba ameshuka
Ameshuka kivipi?
kwenye muziki na nini, kupigwa ngoma zake kwenye nini. Kwa hiyo zile taarifa ni za uongo, ina maana sasa.
Amna, sasa wewe angalia top hits ya YouTube sasa hivi na trend ni ngoma gani? Ya kwanza si ya bibie Hani, alafu kutoka Hani nani?
Zuchu, Hani inakuja Enjoy na Jux pia.
Aha, ambao nani yupo ndani?
Mondi kashirikishwa
Akitoka hapo anaingia nani?
King na Konde pia huko ndani anapata.
Lakini ukiingia kwenye chat yake pale kwenye top 10 utakuta nyimbo zake ziko 2 au 3. Facts.
Tumalize na hili hapa. Mimi bana nikutazama muonekano wako na jaribu kuwaza kwenye masuala ya menu na vitu vingine kaa hizo. Hivi hiki ina cost kiasi gani hasa mpaka kujaza tumbo na vitu vingine kaa hizo?
Yes, la kizushi lakini sio mbaya, sio mbaya. Mimi sikiza, chochote kitachokuwepo mimi nikipiga msesi, hata kama nikipiga sesi moja fresh tu, mimi siangalii sana, lakini as long as niko vizuri, I'm happy, that's the most important.
DJ Baffi anapenda watoto wa aina gani hasa?
Watoto kivipi?
Watoto wani
Watoto wazuri? Wale tu watoto wazuri wote. Mimi watoto wazuri, watoto wazuri tu. Ni tajiri, sina ubaya, sina adui, nikifa siozi.
Unaangalia vigezo gani? Unaangalia vigezo gani na viangalia hasa?
Ukiwa mzuri, ukiwa na tabia nzuri, ukiwa na moyo mzuri, sawa kwangu mimi.
Zungumza na mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe.
Follow your dream, do what you have to do, jua unapoelekea, pambana.
Shukrani sana.
Asante.
Kinumbi tuna jambo letu kubwa kabisa Jumatatu la Boss Monday.
Kabisa.
Tamasha ni kubwa, naomba mje kwa wingi mumsapoti mwanadada mwenzenu au tajiri mwenzenu Jessica Kinumbi. Ni bilionea wa kike, ni bilionea. Wewe unaobisha bisha, toka pita huko na meno yako ya kuungua. Ni Jessica Kinumbi namba 1. Unasemaje, unaambiaje wananchi kwa hii Boss Monday yetu?
Kweli. It's a Boss Monday I say. Tupo kitajiri na tutaendelea kuwa kitajiri.
Sawa sawa.
Pamoja sana.
Jamani, mje kwa wingi na muappreciate mambo yetu tunayofanya. Jambo letu sasa limetimia la Boss Monday.
Kutajaa tu.
Mjae mumsupport mwanamke mwenzenu Jessica Kinumbi, ni tajiri wa kike alofanya vitu vikubwa. Hii event ni kubwa, hakuna mtu aloweza kufanya event hii Boss Monday. Kwa kila Jumatatu tajiri apumzike, ni Jessica pekee, ubunifu wake mkubwa na maili. Kwa hiyo jamani, naomba muwe wengi matajiri, msupport nani nani, wale wa mikoani wote mje kwa wingi, wale mloko wapi msikose kuja. Hii ni Boss Monday, ni ya pekee na haijawahi kutokea. Kila bosi Jumatatu anatakiwa apumzike.
Mziki kwa tajiri, lakini sio kwa wale watu walia chini. Hii Boss Mande ni kwa matajiri. Ukijiona unga unga mwana asubuhi tarehe 1 sio pita kule.
Na mikopo.
Mikopo hatutaki. Matajiri kama unaona mabinzari ya. Sema huyu mtu umeambiwa analala chini kweli?
Ah, lala chini wapi? Chini nafikaje kwanza?
Umeona
Hapa hajatuambia ile bei alolipwa na Lava Lava.
Hiyo siri yake ya kazi.
Njoo tutaongea vizuri.
Njoo Lava lazima mlipe hela nyingi Lava Lava huyu, kwa sababu lile jambo yeye ndo tajiri na ndo kalisimamia mpaka mziki umekubalika.
Unataka kunipa kazi?
Sasa wanataka umbea tena. Wanataka kumuuliza hela ulipo Lava Lava, wewe unalipwa bei gani? Kichogo kama Zuchu. Bana, tuko kwa wingi, mfike Jumatatu Boss Mande, tunakuombeni. Wilaya nzima ya Kinondoni, Temeke, Sinza, Buguruni, Ununio, Tegeta, Bagamoyo, mfike Boss Mande, kitambaa cheupe, Tabata na Sinza kwa tajiri yetu Jessica. Unaambiaje wananchi?
Wafike.
Au sio?
Kitanuka.
Yani mambo ni moto, usingoje kuhadisiwa, njoo jione mwenyewe. Nani nani nani, mpaka mkuu wa mkoa tunaye siku hiyo Boss Mande. We nani? Wewe unamweza Jessica? Wewe unamweza Jessica? Mkuu wa mkoa, watumishi wa umma wote watakuwepo na sekta binafsi, kwa sababu Jessica na marafiki wengi watumishi wa umma, si unajua ndo wanamsupport. Na sisi hatuna miradi hiyo, tuna miradi mingi tu mbali ya Boss Mande, tunajenga nyumba na kuuza. Muone Jessica Kitumbi, namba zetu za simu ziko chini hapo. Bilionea wa kike aloisimamisha wilaya ya Kinondoni au kata ya Kinondoni, ni Jessica pekee, hakuna mjasiriamali kama huyo mwekezaji. Kwa hiyo matajiri mumsupport, kina mama mumsupport. Hatuna mbambamba matableti kokorochi, tupa nje ya geti, sio shida zetu hiyo.
Kiwingu.
Wewe ndio unasema wewe. Asanteni.